Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku ni kudondosha notification ambazo zinahusiana na vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen kwenye social media na mitandao yote ya kijamii. Fanya kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata notification zetu kila tunapoweza kudondosha notification bana. Kama unavyojua, Januari haijaacha watu vizuri kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa masuperstar wetu, watu ambao wamekuwa na nguvu sana kwenye social media na mitandao yote ya kijamii bana. Kama tunavyojua, Manara alikuwa ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwenye social media na mitandao yote ya kijamii, lakini bwana Januari ameanza vibaya kabisa, anatokea baada yeye kuwa amesafiri na mke wake, yani mke wake wa pili, kwa sababu Manara alikuwa na ndoa, alikuwa ameoa wanawake wawili, lakini mara nyingi sana alikuwa na bang na mwanamke wake wa pili ambaye alikuwa anasafiri naye Dubai, sehemu mbalimbali, lakini bwana haijamwacha salama kwa sababu imekuja kuonekana wameachana na vitu vimekuwa vingi sana kwenye social media na voice nyingi sana tunazisikia ambazo Manara alikuwa anataka kumwambia mke wake au anamwambia anaweza kumchamba mpaka ajiue, vitu kama hivyo, na imekuwa sio nzuri sana kwa Haji Manara kwa sababu watu wengi wanaangalia vipi yale matangazo ambayo alikuwa anapata, vitu kama hivyo, itamshushia brand, vitu kama hivyo. Lakini pia bwana, natafuta baadhi ya vitu ambavyo nilivyokuwa ni kuvipata imekuwa ni adimu sana, na hii ni voice ya Manara ambayo imevuja, tuisikilize, afu baada ya kuisikiliza tunarudi hapa hapa kupata update zetu ambazo nakuwa nahakikisha na kusogezea hapa Mwana Bina Update.
Kitu ambacho hamkifahamu, halipo kaburi la mtu aliyesemwa akafa kwa sababu ya kusemwa, wala hospitali hawana hata ward za kupokea wagonjwa kwa sababu wamesemwa, wametukanwa. Sasa kama mkeo mwenyewe anakutukana na wewe ukavaa viatu vyake ukamjibu, kama anasambaza clip wakati mlipokuwa na mahusiano yenu, na wewe naye ukatoka ukasambaza clip wakati wa mahusiano yenu, au ukasambaza maongezi yenu uka screenshot na kuyapeleka kwa watu, ukafanya anachokifanya yeye, mtakuwa wote mmepata hukumu moja. Narudia, subira ndio kila kitu. Mwanamke mwerevu asiye msongo hawezi kufanya hivyo. Naamini hata familia yake na dunia inamshuhudilia tendo hilo tu la kufanya, kutoa mazungumzo yenu tena kwa kupewa pesa. Unapewa pesa unafanya hivyo, ni aibu kubwa. Lakini unataka na mimi nimjibu Hussein? Siwezi abadan, abadan. Kwani mi sina ya kuyasema, sina hizo klipu, sina hizo message zetu, sina. Kwa muda wote tuliokaa na kuwa nazo yetu. Je, mimi niyaseme na mimi? No, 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 no. Dunia itazungumza. Wakati mwingine acha dunia ndio itakao kusemea wewe, mwache yeye aseme leo, dunia itasema kwangu mimi kesho. Sio mimi, dunia ndio itakayosema kwangu mimi kesho. Lau kama nimemfanyia jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu hutoa hukumu zake siku hizi hapa hapa. Kama mimi nimemfanyia jambo lolote, basi dunia itasema. Lakini mimi kumjibu, kutoa meseji zake nazo zote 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 zote. Lakini nafikiria huyu nikifanya hivi, kesho na kesho kutwa kajinyonga. Wanawake wengi mioyo yao mepesi, sitakuwa fedheha kwangu, hata kama nitakuwa sihusiki na huo msiba. Ya nini shekhe? Ache. Atatoa, mwisho wa siku atakuwa hana cha kukitoa, atakaa kimya. Lakini mimi sijibu abadan, siwezi kufanya hivyo. Mafunzo yetu kwa mila zetu za watu wa pwani sithubutu. Nimefundwa nikapelekwa nilivyokuwa mvulana jandoni. Siwezi kumdhalilisha mtu niliyowahi kulala naye kitanda kimoja kama mke. Hata hawara siwezi kumfanyia hiki mke wangu, hata kama tumekosana kwa namna gani, siwezi kumdhalilisha kwa sababu tu tumeachana. Huyu sio wa kwanza niloachana naye, na hujapata kusikia nikimdhalilisha aliyekuwa mke wangu. Abadan, sitafanya na siwezi milele na milele. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe moyo huu huu nibaki nao. Mwache afanye Hussein. Kwa hiyo haya ndo majibu yangu mdogo wangu. Shukran sana, wala usijali, hakuna lisilokuwa na mwisho. Kama lilikuwa na mwanzo, basi litapatikana mwisho wake. Afwan.
Pia bana, kwenye Bina Update tunakujulisha vitu vyote ambavyo vimekuwa vina happen bana. Nikaona sio mbaya sana kudondosha na hii hapa ambayo inafanya vizuri sana kwa social media bana. Chege amekuwa ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na mahusiano yake mara nyingi alikuwa hayajaweka wazi kabisa, lakini bwana Huu mwaka umeanza vizuri sana kwa Chege kwa sababu Chege bwana ametangaza ujio, ametangaza kabisa mwaka huu unaweza kuwa ni mwaka wake wa kuoa. Kama unavyojua Chege amekuwa ni msanii ambaye ni artist ambaye ameanza muziki zamani sana, lakini alikuwa hajatangaza kufunga ndoa wala kuvalisha mwanamke yote pete. Lakini bwana, huu mwaka umeanza vizuri kwake, ameona kabisa kuna uelekeo wa yeye kwenda kuoa kabisa, na ameona mpaka sasa hivi alivyofikia anaweza kukaa na mwanamke na akadumu naye. Ndio maana akatangaza kwenye social media yake au kwenye Instagram yake kusema kuwa huu mwaka unaweza kuwa ni mwaka wake ambao anaweza kufunga ndoa. Wewe unamshauri nini Chege bana? Unamwambia anaweza kutokea Haji Manara yaliyomtokea au aoe tu, kwa sababu kama yeye amejipanga kuoa inakuwa ni kitu kizuri zaidi kuona wasanii wanaoa na wanakuwa na familia zao ambazo zinakuwa zinawategemea kwenye moja na mbili, vitu kama hivyo. Wewe tuambie unamuona wapi Chege kwenye ndoa yake ambayo atakuja kuoa hivi karibuni. Wewe tuambie unamuona wapi Chege kwenye ndoa yake hivi karibuni bana. Comment hapo chini uweze kuniambia mwana Bina Update, wewe unaona wapi na nini unafikiria kuhusiana na ndoa ya Chege?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.